Karibu tena katika podi ya kila siku ya Yusuf Juma na mwenzangu.
Mtalo the Voice. Watoto wadigo, watoto wazuri bana. Unasikia pana mtoto anakwambia kina wanajitaja watoto wa Maria Mwacharo, vitu vitoto vizuri eh. Watoto wamejipiga hiyo marashi ya karafuu kutoka Pemba, mapishi nini.
We, naona umeona soap opera nyingi sana za Tanzania. We, Bongo Films imekusumbua.
Alafu unajua unajua tena nilikuwa napanga kwenda nini course, lakini kitu kimoja kinanitisha na hii mambo ya corona bana. Unajua lockdown inaweza rudi, mimi kwangu nahisi kama lockdown inaweza rudi. Sasa niende hapo bana nipate mtoto mcoast bana nitunze vizuri.
Inaweza. Ngoja ngoja, wewe uende Mombasa wakati huu wa corona?
Naweza enda. Sasa unajua
Bana, wewe una akili pungwani wewe nini?
lockdown inaweza nipata huko. Hiyo ndio shida.
Aha.
Alafu unajua mtu wa mashati bana anaweza amua lockdown 30 days. Sasa nikwe pale chokora pale Mwembe Tayari.
Ujipate Mombasa.
For 3 months again. Ah, staki, ah, staki.
Unakuwa beach boy, beach boy wa Bungoma.
Beach boy ya Bungoma.
Sasa imagine umetoka Bungoma na wewe ni beach boy, umejipata Mombasa lockdown 30 days.
Eh. Alafu unajua sasa unashangaa huyu beach boy gani huyu? Ala accent. Sasa unajua sasa kitu kibaya sasa ni ile una force ile accent ya Mombasa na wewe utafuka Uswahilini sana.
Oh ya uswa. Na kuna hilo tatizo, jamaa akiingia pwani tu hivi siku moja mbili tatu, lahaja ya kipwani ndio hiyo sasa.
Eh. Unajua sasa wewe ni Mluya sasa kama mimi hivi. Au unafika huko na accent. Habari ya teacher. Unajua nakupenda sana alafu unaelewa mambo yetu nikupeleke Bungoma.
Nikupeleke PGM.
Eh, alafu nikupikie biriani. Kitu nandadisa sana.
Anashangaa.
Na kubenta.
Yaani inabidi ni kwa sababu labda unachagua chagua ama una maringo ama una ubaguzi. Ndio, hivi vitu ni vizuri, unafaa uwe na maringo. Pride ni kitu kizuri sana.
Naam.
Lakini usije ukapindulia. Bana, hii tumekuletea wewe bana, nataka mweusi kidogo. Akiletwa, wow, mweusi sana na kaka la moto.
Watu wanajifanya watamu sana.
Hapana, huu mrefu sana. Huu ni mfupi jamani. Yaani inakuwa kazi sana.
Ndio naambia like mimi naambia watu bana, hata wewe mtamu vipi uweze kujimumunya.
Kuna tatizo jingine tena ambalo linawazuia watu wengi sana kuwa katika mahusiano mazuri na vile vile hata katika ndoa. Mtu uko antisocial. Mwanamke inafika umri fulani ndio mwanzoni unajua wakiwa wadogo mama anakuambia bana wewe mambo ya fulani hapana ABCD.
Eh.
Na wao akina mama tena ndio itafika umri fulani wanaanza kuambia bana wewe nawe hakuna mvulana unaweza zungumza naye.
Kusumbua.
Tena ndio wanakusukumiza hivi. Wao ndio wanakusukumiza uende zako.
Hapo ndio wanaanzaga kusumbua watoto wao. Huyu na furaha sijui ni nini bana. Yeye walimroga tumepeleke kwa nini? Kwa tumepeleke kwa nani?
Waganga. Muombaji.
Wanahitaje kuhani. Milango yake imefunguka bwana. Huyu mtoto shida tangu akatae kwenda mtoni kuleta maji. Hakuna hawezi kutana na wavulana. Nilikwambia usikae hapa. Hata ujifunze tu, hata kama tu kujifunza tu, hata nini kwenda hata utembee tu kwa majirani kidogo, alafu yani alimradi tu.
Fanye kitu hakutana.
Na ni vile vile uende hata kanisa, hata ujiunge tu na kwaya.
Yaani kuna vile ya kuimba. Na mtu.
Utapatana na mtoto wa nani wa Benjamin. Mtoto, na napenda mtoto wa Benjamin siku moja, lakini si Benjamin ako na mang'ombe.
Washajua tayari.
Hata jifunze tu, hata kama tu ni kukamua hata mbuzi kwanza.
Ndio uende ukamue ng'ombe.
Mwanaume akuja akwambie tu kweli Nambuya, wewe tu kuja nyumbani, jifunze, jirahisishe moyo.
Ndio nataka.
Yani kwetu kama hafuera, yani usi
Kuweka karatasi. Antisocial inafika umri paka jamaa jamii yote inaanza ku conspire.
Kumsumbua.
Bana.
Huyu mtoto alimroga.
Anaanza mambo mengi mengi sana.
Kumbe ni wewe mwenyewe tu vitu.
Umejizuia. So yani inakuwa kazi mpaka jamaa unaanza kupatiwa ushauri kuhusu kitu ambacho unafaa kusema.
Ukienda huko wache mdomo, usikombana na Mulamwah wako. Na pia kitu kimoja vile vile ambayo unafaa ushike tu kabisa, usikule kushinda wanaume. Kwa boma wenyewe unakula mahindi na malisa yote. Tuliona mtoto wa jirani.
Yeah.
Walimfukuza. Imagine mtoto alikula sungura yote kwa boma. Alafu badala ajue kuku lazima ikue kubwa. Yaani mtoto alikula vinywinywi, yani vifaranga vya huyo mama, mpaka mama mkwe akasema, wewe kwenda tu. Afadhali turudishe ng'ombe wenyewe kushinda tumalize kuku zetu hapa hivi. Tulikukataza Emondo wachana nayo kabisa. Omondo ni ya pape wa poma. Wewe usijifanye papa.
Lakini
Wewe unaenda ukikula emondo wezi sa. Walikukataza. Si nyanyako hata alikwambia. Wewe ukifanyiwa nani akienda hiyo chandoni hivi juzi wakati walikuwa wamemkheva, ulikuwa sulikatazwa.
Unapatiwa.
Alafu unaenda kwa poma yenyewe tena. Unataka kula emondo. Wewe unakula viparuparu.
Paruparu.
Vipaparu.
Hiyo ni gani?
Hiyo ni vitu mabawa. Na vilenje.
Hiyo ndio mwanamke anafaa kule.
Ung'ang'ane na shingo na watoto. Kama unaona ni ngumu, afadhali kunywa kumunyu. Unajua kumunyu? Kumunyu ni supu.
Akunywe supu. Lakini asile vitu vingine.
Hey.
Yaani au masharti mtoto wa kike anapatiwa ndio aende aolewe. Inakuwa kazi sana eh?
Na ukiamka tu asubuhi hivi, chukua jembe tu, hata uchikazekaze tu hapo kwa boma tu kidogo tu hivi, hata ulimelime tu, hata upandeko tu, hata nini kama ni sihuvi.
Upande. Yaani waonekane huyu mwanamke ana bidii sana.
Bidii bana, watoto wa kike wanapitia lakini jamani.
Masharti mengi sana. Wanapitia sana kweli bana. Oh, wanapitia. Alafu Bwana Mutala, kitu kingine ambacho kinafanya mtu umefika umri unajua mimi nafaa nikuwe nishaenda zangu bana.
Yes. Mhm. Mhm.
Lakini huendi popote.
Mm.
Ni kwa sababu ya nini?
Mm.
Unataka vitu virahisi ama vitu vyepesi.
Mm. Mm. Mm.
Wewe umesikia bana fulani aliolewa, amerudi.
Mm. Mm.
Ati wamevurugana na mother in law. Sasa unasema mimi mambo ya ndoa hapana, mimi siko tayari na mimi.
Mm. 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 Mm.
Na wewe unajua haya jamaa wao utaka kazi rahisi tu eh?
Eh. Mm.
Wataka unafikia fulani fulani atakuja, utaki kuwa heartbroken eh?
Eh.
Mambo atakuwa kama soap opera, mambo yaende rahisi bila changamoto nini eh?
Mm. Mm. Mm.
Umeambiwa story bana, wajua huwezi kuolewa. Unajua ukiolewa bana kuna matatizo mother in law na ABC.
Eh.
Acha nikwambie, wakati utakwenda kuolewa alafu mother in law anakupenda sana kupindukia, basi jua kuna shida na mtoto wake eh?
Mm. Mm. Eh.
Kwa sababu mapenzi ni mzigo mzito eh?
Eh. Kichwa ubongo umeganda.
Huko kwetu mamangu alikuwa anasema fulani bana ni kama aligonga, kichwa chake aligonga kwa basi la mawingu, aligonga mawingu basi.
Eh, eh. Ama
So yani bolt imefunguka kidogo.
kichwa ni kifuniko cha shingo tu.
So wakati unakwenda kuolewa alafu mother in law ankukaribisha ankupigia simu mother in law hawakuumbwa hiyo kwa hiyo namna.
Eh, eh, eh,
Lazima kwanza akujue jue na wewe pia ujue jue mtu utadeal na yeye namna gani.
em, mm.
So isiwe ni changamoto kubwa kukuzuia wewe kama mwanamke kusema nimesikia stories za watu wengi ambao wameolewa alafu wamepata matatizo na mother in law alafu wamerudi.
Ile hali vile wasichana mara nyingi tuna mkoruzano. Yaani ile unajua kama unajua, yani mother in law anaona ni kama huyu msichana ananyang'anya kijana wangu bana, unajua yake kuna ule uhusiano fulani wa mama na mtoto wake, yani mama anaona ni kama unaninyang'anya mtoto wangu nini, unaelewa tu vitu vya kawaida hivyo.
Feeling.
Yani ile feeling inakuwaga ni kama ushaijisi wakati fulani mtu anakohoa hivi, alafu kidogo kidogo anahisi ni kama anaanza kutafuna kitu. Una get your feeling?
Okay. Hiyo feeling inakaa strange. Hiyo inatisha, inakaa horror. Anyway, napata hiyo point, lakini hiyo feeling sijai kuwa nayo. Wanoma kinyama.
Mm.
Mother in law akiwaletea shida wakati mwingine, pita naye dafrau.
Eh.
Unatoka mjini unaambia Mutala, mamako ndiye alipigwa. Ati mkeo amepiga mamako, mamako yuko hospitali. Sasa unashangaa niende hospitali kumwona mamangu ama kwanza niende kituo cha polisi kumshika bibi yangu.
Nini? Ama nile kwa mke.
Inakuwa kazi sana. So kuweni na huo utulivu, na kuna watu ambao mpaka leo najua wametalikiana na waume zao ama wametengana kwa sababu hawawezi kustahimili kabisa makali ya kuishi katika nyumba moja, boma moja na mother in law.
Mm. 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 Mm.
Inakuwa kazi kweli.
Kweli.
Kitu cha mwisho bwana Mutala.
Mm.
Mbona niko single?
Mm.
Bana wewe, ni kitu kidogo tu.
Mm. Mm.
Bana usafi.
Msafi. Mtoto ananuka kama mzoga.
Mzoga. Piga mswaki mtoto wa kike.
Hata watoto wa kiume pia.
Hata mtoto, kwanza watoto wa kiume nao watoto wa kiume nao sasa wananiudhi kabisa.
Mm.
Watoto wa kiume, mimi sijui tatizo lenu ni nini. Watoto wa kiume bana, deodorant wameionea tu kwenye television tangazo.
Eh.
Bana watoto wa kiume wananuka jasho sana bana. Watoto wa kiume na mswaki kwanza, mimi nina kazi na nyinyi sana. Anyway, so usafi.
Siku hizi wanacheza tu na vitafunio tu kucheza nao.
Shangaa bana.
Mm.
Usafi ni kitu kizuri sana.
Mm.
Unaweza kukutana na a very potential suitor. Jamaa kupenda, muondoko wako mtoto, muundo wako mtoto umekubalika, lakini jamaa kusogea hivi, unainua mkono wako kumshika bega hivi, jamani, nywele za kwapa bana zinatoa hewa.
Mm. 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 Mtoto mzuri. Mm. Jamani. Woo.
Huyo mwanamume anakuambia attitude yake towards you itabadilika tu sana. You're not conscious about your body now.
Very true.
Anasema nini?
Alafu kitu ambacho kinaniudhi na kinanivunja moyo sana Mutala ni kwamba watu ambao nimewachukulia kama rafiki zangu wameweza kuchukua ujumbe huu na kunitumia. Ujumbe wenyewe unasoma hivi: wale mademu warembo hunyamba, utadhani ni jina Yusufu. Hiyo sauti inatoka hivyo bana. Imechukua muda mrefu sana kutengeza jina langu. Sasa mkianza kuchukua jina langu na kuliweka katika utani kama huu katika mitandao ya kijamii si jambo zuri. Tafadhali, hii sauti inayotoka pale baada ya mtu kutoa shuzi, tafuteni jina la mtu mwingine kuchezea, si langu. Yeah? I think I've made that very clear. Na wewe kama chief of staff, watu kama hawa mitandaoni unafaa kuwawinda.
Wanafaa wanatafuta hiyo nini? Hiyo audio kwa wapi? Watu kaa wanafaa makofi, wanafaa. Ushaona ile Kibaki anasema wanafaa makofi.
Wanafaa kutwangwa. So imekuwa ni taadhima nzuri sana kuweza kuchanganua mambo haya yote. Nimekuwa ni mwenzangu na mwenzangu Kumbuka podi hizi zote pia zinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii, lakini hususan katika YouTube pale Yusuf Juma Kenya tumeitundika, na tungependa kuwaomba pia mtupe subscription katika hiyo account.
Mtala The Voice. Subscribe, yani jeshi la Yusuf Juma, yani kitu kizazi, vitu vizito, yani.
Jamaa anaunda vitu Alafu pia Mutala anaweza kuweka, anapenda kuweka katika akaunti zake
Vitu. Za Mutala Mukosia The Voice, Mutala Mukosia The Voice at YouTube, Mutala Mukosia The Voice pale Instagram. Anaitwa Mutala The Voice.
Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.